Tunaomba Maji ni wimbo waliochagua wananchi wa kijiji cha Olmolog, kata ya Olmolog, wilayani Longido mkoani Arusha, wimbo wenye kibwagizo cha Aye. Wimbo huu hauna siku nyingi, wameutunga baada ya kusikia mbunge wao Dr. Steven Kiruswa atapita katika eneo hilo, na dhamira yao ni kumfikishia ujumbe wa mateso ya kukosekana kwa maji katika kijiji hicho angali kuna mradi wa maji.
Mbunge wetu tunakupenda sana, yani sana kwa yote uliotutendea. Tumeona mengi uliotutendea, lakini baba yetu leo tumesimama mahali hapa, wamama tunateseka baba, tunaumia baba yetu. Wamama tunaamka saa 10 ya usiku kwa ajili ya kutafuta maji. Wakati mwingine mimi ni kiongozi wa maji hapa kwenye kata ya Olmolog. Wakati mwingine naenda bombani saa 6 ya usiku nakutana na wanawake. Wanawake wanapishana na tembo, wanawake wanapishana na vitu vya aina nyingi wakienda kutafuta maji. Baba, tunaomba huu mradi uliotuanzishia baba, tunaomba kwa haraka baba yetu utusaidie baba yetu. Sisi tuko hapa tuna mwezi na tunateseka na maji, watoto wadogo shuleni, inabidi wakati mwingine tuwacheleweshe watoto kwenda shuleni kwa ajili ya kwenda kutafuta maji baba. Tunaomba baba utusaidie ili tuweze kupata maji.
Kwa kweli siku ya Alhamisi tulipanda mpaka kule msituni, tukakuta mradi upo chini ya kiwango. Maana yake tenki liko sawa, lakini bomba zote ziko juu, na inasikitisha kwamba mkandarasi anafuata, ziko bomba aina tatu, kuna bomba la kwanza, la pili na la tatu. Lile la kwetu ameweka tatu, karibia kilomita 2.5. Tukafanya, tulikuwa watu 8 pamoja na mwenyekiti wa kitongoji. Lakini kinachosikitisha, baada ya kutoka kule msituni, tukawa tumechukua video fupi kwa ajili ya taarifa ya viongozi wetu, kwa sababu tulitumwa na mwenyekiti, huku kulikuwa kuna zoezi la barabara. Lakini baada ya kufika, mimi nikampa katibu tarafa zile klipu na mwenyekiti wa chama changu. Baadaye usiku kwenye saa 2 hivi, kuna jamaa mmoja anajitambulisha kwa wafundi, namba zake ninazo tayari nishachukua RB, akinitishia maisha. Sasa ninataka kufahamu kwamba hii Tanzania iko huru, na kama Tanzania iko huru, sisi ni Watanzania, halafu sisi ni viongozi, na changamoto ya maji jaanza jana wala leo. Ninapata uchungu kama kiongozi napokwenda kuchukua hatua kufuatilia uharibifu wa maji kule msituni, alafu ninatishiwa maisha. Kuna swala hili, je, mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akiwekeza fedha nyingi sana katika miradi ya maendeleo. Sasa inakuwaje watu wengine wanashindwa kukamilisha ile miradi, wanahudumu hiyo miradi? Asante sana.
Na sisi wana Olmolog tunashangaa kwa sababu maji yetu hayako mbali, ndugu zangu. Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie umeenda paka kwenye maji hapo, lakini walikuzungusha kwa njia ya kuzunguka sana. Kutoka hapa mahali maji, tenki za maji ziliko, hakuna zaidi ya kilomita 4. Hakuna zaidi ya kilomita 4. Tunateseka, tunaona sisi maji yametoka kiurahisi tu yameenda Longido. Na ni juhudi zako mheshimiwa. Kweli tumeona unafanya vitu vikubwa sana. Lakini naomba jicho lako tena litulekee na sisi wana Olmolog, kwa kweli tunateseka. Tunateseka na tunaona kitu ambacho kinatutesa ni maji na iko hapa karibu sana. Nirudishe shukrani kubwa sana umefanya kwa msaada mkubwa wa chakula cha msaada. Umetusaidia sana, tumepata chakula cha msaada.
Wanawake tunategemewa kwenda kibarua kwa ajili ya kupata chakula. Wanawake tunategemewa kwenda kwenye maji ili watoto wapate kunywa maji. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tunaumia wanawake. Mheshimiwa mbunge, naomba utuangalie kwa jicho la huruma. Jicho lako la huruma lituangalie ili kwa wale walioteuliwa kwa ajili ya kutengeneza ule mradi wa maji wasimame vizuri kufikisha mradi kwa malengo iliyopangiwa na serikali, kwa sababu mradi ulipangwa mwezi wa pili mwaka jana na ilikuwa inatakiwa imalizike mwezi wa sita ilianza mwezi wa pili na imalizike mwezi wa sita huo huo tarehe 30 kama sikosei. Na sasa hivi tuko mwezi wa tatu tarehe 6 mwaka mwingine. Tunaumia na kunyanyasika. Isitoshe mheshimiwa, tunavyozungumzia na kutoa taarifa tunapewa taarifa za matishio. Naomba pia utambue hilo. Hatutaki kutishiwa wakati tunazungumzia miradi. Tumetishiwa na msimamizi ambaye ni mkandarasi wa miradi.
Aina ya watu waliotoka mpaka kwenda msituni na kuangalia tatizo la maji, na sio mara moja. Kwa sasa hivi tuna mwezi na wiki 3 hatuna maji. Uchungu sana. Hapa ni kwamba ninazuia machozi kwa sababu mimi ni kiongozi, lakini ninaumia sana ninavyoona wanawake wanabeba ndoo kichwani, na wakati serikali walitoa fursa wanawake wapumzike bila kubeba ndoo.
Wenye dhamana ya kusimamia mradi wa maji uliopo katika eneo hilo ni wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini katika wilaya ya Longido RUWASA, na mwakilishi wao alikuwa ni Petro Nyerere ambaye anajibu maswali kwa nini mradi haujaisha angali muda wa mradi huo umeshafika kikomo.
Kikao cha mwisho cha halmashauri, nafikiri mbunge ni shahidi. Niliuliza nipate majibu kwa ajili ya kuwaeleza wananchi hawa, lakini majibu ulionipa ulisema tarehe 1 mwezi wa 3 tutawakabidhi mradi, ndugu yangu. Mpaka leo sasa, leo tarehe 6 mwezi wa 3, naomba tu.
Ni kwamba sisi ni kweli kama nilivyosema, tuliahidi mbele ya baraza letu kwamba huu mradi utakamilika kabla tarehe 1 baraza lililopita. Hii ni kwa sababu muda wa mkandarasi ulikuwa umeshaisha, akaongezewa tena muda mwingine ambao ndio ulikuwa unaishi hicho kipindi. Lakini changamoto ni kwamba mpaka sasa hatujapokea pesa ya kuweza kumlipa mkandarasi aweze kumalizia. Hiyo ndio changamoto tu pekee. Baada ya kuona taarifa, nipata taarifa kuhusiana na jinsi wananchi walivyoenda kwa wanahangaika. Nikawa tumeshamuelekeza mkandarasi kwamba hayo maeneo yote ambayo yana changamoto kufikia Alhamisi amesha rectify ili wananchi waendelee kupata huduma kama vile ambao tumekusudia kupitia mita 600. Cha pili, pamoja na hiyo line ambayo nilikuwa nasema kuja kusupplement pale, kwa sababu tayari imeshafika hapa, nikishatoka hapa nitakuwa na vipimo. Baada hapo nadhani kwenye hiyo Alhamisi itakuwa tumeshalaza zile bomba za mita pale kuunga line ya kwenda Nkushai. Hizo ndo hatua za temporary.
Kwa hiyo tujulishe umepungukiwa nini? Nataka kujua kilichopungua. Huo msaada wa dharura uweze kuwafikia wananchi. Nini unakihitaji? Mimi kama mbunge nasema umepungukiwa nini? Ili kama ninyi hamna, kama ofisi ya maji, mimi nitafute kama mbunge watu hawa wapate maji kesho. Niambie kilichopungua.
Changamoto ilikuwa ni usafiri. Nilishafika eneo la Olmolog, sasa naenda pale na kupima.
Nimeuliza hapa hawana nini? Hawajasema hamna mabomba nitoe. Kwa hiyo ina maana mabomba yapo ya kuunga. Hawajasema hawana vifaa vya kuunganisha hayo mabomba, hiyo mita 600 nitoe. Kwa hiyo ina maana hamna shida hiyo. Nimesikia tu eti ni usafiri ndio hamna. Hilo la usafiri, kama kwenye halmashauri na wilaya ya Longido wamekosa gari ya kuleta watu kunusuru watu hawa wapiga kura wa mama na mimi na diwani huyu, mimi gari langu sitalitumia, litatumika kufanya hiyo kazi kesho. Yeah. Mafuta nitaweka mimi mwenyewe, kama hawana mafuta ya kuweka nitawadai mafuta, wakikataa nitaweka mwenyewe. Mimi ninachotaka ni kusikia kwamba hizi ndoo tupu zilizoletwa hapa, niamini hii, mimi nisipate hiyo laana, siko tayari kubeba hayo machozi ya kuonyesha ndoo tupu nikaondoka, watoto wangu wao wakanywa maji nilipo, watoto wenu wao walale njaa kwa sababu hamna maji. Hicho kitu hakipo.
Huo ndio utatuzi wa haraka wa naibu waziri wa madini, mbunge wa jimbo la Longido Dr. Steven Kiruswa, na hakusita kuwahakikishia wananchi wake katika kukamilika kwa haraka kwa mradi huo wa maji.
Kwa hiyo hilo la maji niwahakikishie, ndio kitu kilichonifanya nisimame hapa. Na baada ya kujua changamoto ni nini, nikataka tu nije niwape uhakika kwamba maji yenu mnakwenda kuyapata. Haya, nisikie watoe kisingizio kingine. Tutaweka mtu ndani. Hatuna utani kwenye swala hilo. Alafu nikafanye jambo lingine kule mwisho wa wilaya, nirudi. Sikujua kwamba hali ni mbaya kiasi kwamba mmekaa hapa tangu asubuhi na ndoo tupu za maji. Kwa hiyo hili limenigusa sana, na hiki kilio kina majibu. Kwa sababu kauli ya mama alishasema anataka kila mama atuliwe ndoo kichwani. Na kwa sababu hiyo, wakati tukigawa fedha za budget ya mwaka huu wa fedha unaoendelea ambao utaisha mwezi wa 6, kwa ajili ya Olmolog tu peke yake, kwenye budget hii ambayo tumepitisha tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka jana, na ambayo ingetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu, kwa mradi wa maji ambao leo mnatolea machozi hapa, tuliwagaia shilingi 903,994,500. Mama Samia atoe fedha nyingi kiasi hicho, alafu watu walie tena machozi hawana maji, kitaeleweka kweli? Hata mimi mwenyewe sielewi. Ni taharuki kubwa, Na siku nilipopita hapa kukagua hii miradi, kuna siku napitaga kuangalia miradi. Sasa hivi nina dhamana kubwa, rais amenipa heshima kubwa kumsaidia kama waziri wa madini, naibu waziri wa madini. Lakini huwa nikichomoka tu nikipata hata nusu siku, naangalia sehemu ambayo nataka nikaone kinachoendelea kwa fedha ambazo mama ametupatia. Miezi miwili tu imepita, nimepita hapo. Nimeukagua ule mradi, nikapata taarifa zake kwamba kati ya hii milioni 903 kazi iliyofanyika mpaka sasa hivi, mpaka hilo tenki likajengwa, lina thamani au limesha gharimu shilingi milioni 310,494,000. Kwa hiyo bado kuna zaidi ya milioni karibu 600 ambazo hazijatumika ili kuendelea kumalizia huu mradi. Kwa hiyo habari ya kusema kwamba serikali imewasahau, hiyo watoke. Pesa zimetengwa za kutosha kuleta maji na kusambaza katika vijiji vya kata hii. Kwa hiyo katika hilo, pamoja na kilio tulichonacho, tuna kila sababu ya kumshukuru Rais Mama Samia kwa huruma yake na kuhakikisha kwamba upendo wake sio wa maneno, ni wa vitendo. Atatoaje pesa nyingi kiasi hicho kama wapendi? Atatoa. Pigieni makofi hata kama tuna huzuni ya maji. Nataka niwahakikishie mwezi huu wa tatu hautaisha kabla hatujaja kuzindua hayo maji. Na mimi kwa sababu najua naenda kwenye kamati za bunge, nilitamani ukiisha nipange hapa hapa kwamba tarehe 29 mwezi huu tuje tufanye sherehe ya kusherehekea kupatikana kwa hayo maji hapa. Nimeongea na katibu mkuu wa Wizara ya Maji, tulikuwa naye kwenye mkutano wa rais, lakini leo wakati anaenda Tanga, waziri mkuu atakuwa kesho huko. Nikataka nihakikishie nisiende kusema uongo kwamba huu mradi unamalizika lini na kikwazo kilichokuwepo ni kitu gani. Na baada ya mazungumzo yangu mimi na yeye, na nikamhakikisha kwamba nikifika Dodoma na mimi leo usiku, Mungu akinijalia, tukikutana naye akimaliza ziara waziri mkuu, mimi ninachotaka kusikia tu ni kwamba mkandarasi yuko site na amethibitisha kwamba tarehe 29 mwezi huu tunaweza tukafanya sherehe ya uzinduzi wa huo mradi. Kwa hiyo hili jambo nimekuja hapa niwape uhakika kwamba maji yenu yanakuja, fedha yenu ilitengwa, lakini kabla maji hayajafika hayo, nimesikia hiki kilio cha vitu viwili. La kwanza, mnaenda kukagua mradi wenu na mna haki, mnatishiwa na mtafuta huyo mtishiaji. Ndio maana nimemwachia askari wetu huyu wa jamii hapa pamoja na mamlaka ya afisa tarafa na wakata hii, huyo mtu atafutwe aje asema alikuwa anatishia kwa nini. Watu hawa hawana haki ya kufuatilia maji yao. Maji hayo ambayo serikali imetenga fedha nyingi waletewe, kama kuna kasoro hawana haki ya kwenda. Au hamkufuata utaratibu wa kuarifu watu wa misitu kwamba mtaingia kwenye hifadhi? Si mlifuata? Si mlipata kibali cha kuingia? Kuna utaratibu, nani ana haki ya kuwatishia? Hamwendi kuinda, mnaenda kuangalia mfumo wa maji ambao unataka uwahudumie. Huyo mtu mimi namtaka kwenye simu yake tujue tutafanyia nini. Kwa hiyo hilo libaki hivyo hivyo kwamba tunamtafuta mtu anayetishia maisha ya Watanzania wanaosimamia maendeleo ya kupata maji. Nimeuliza hapa hawana nini? Hawajasema hamna mabomba nitoe. Kwa hiyo ina maana mabomba yapo ya kuunga. Hawajasema hawana vifaa vya kuunganisha hayo mabomba, hiyo mita 600 nitoe. Kwa hiyo ina maana hamna shida hiyo. Nimesikia tu eti ni usafiri ndio hamna. Hilo la usafiri, kama kwenye halmashauri na wilaya ya Longido wamekosa gari ya kuleta watu kunusuru watu hawa wapiga kura wa mama na mimi na diwani huyu, mimi gari langu sitalitumia, litatumika kufanya hiyo kazi kesho. Yeah. Mafuta nitaweka mimi mwenyewe, kama hawana mafuta ya kuweka nitawadai mafuta, wakikataa nitaweka mwenyewe. Mimi ninachotaka ni kusikia kwamba hizi ndoo tupu zilizoletwa hapa, niamini hii, mimi nisipate hiyo laana, nisiko tayari kubeba hayo machozi ya kuonyesha ndoo tupu nikaondoka, watoto wangu wao wakanywa maji nilipo, watoto wenu wao walale njaa kwa sababu hamna maji. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo hilo la maji niwahakikishie, ndio kitu kilichonifanya nisimame hapa. Na baada ya kujua changamoto ni nini, nikataka tu nije niwape uhakika kwamba maji yenu mnakwenda kuyapata. Haya, nisikie watoe kisingizio kingine. Tutaweka mtu ndani. Hatuna utani kwenye swala hilo.
Tumesikia utetezi wa RUWASA katika kusuasua kwa mradi wa maji wa Olmolog, huku naibu waziri wa madini, mbunge wa jimbo hilo la Longido Dr. Steven Kiruswa akidai Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatoa fedha zote za mradi huo. Hapa tunajiuliza, kama rais ameshaidhinisha fedha zote za mradi huo, fedha zilizosalia ziko wapi? Ofisi gani na kwa misingi ipi? Angali wapiga kura wa rais na mbunge wanateseka.
Apollo Benjamin, Daily News Digital, Arusha.